Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na leo tumepata nafasi kuonana tena. Alhamdulillah. Baadhi yenu mulikuwepo jana, kwa hivyo naomba mtusamehe kwa machofu ya kwenda na kurudi na hali ya uchumi wa buluu uliogeuka mweusi. Lakini pamoja na shida zote hizo mumekuja kutusikiliza, na mwishowe wengine watatuane, tutawaomba na wao waseme kidogo, maana hii tabia ya viongozi kuja wakasema wao tu mara nyingine inachosha. Leo tunakutana nanyi kama makundi. Chama chetu kwa sasa tunaitwa Ngome. Kule zamani tulipokuwa chama cha Kafu tulikuwa tunaita Lugade au jumuiya za, ndio jumuiya ya kina mama, jumuiya ya vijana na jumuiya ya wazee. Sasa wakubwa wetu hawa wamekuwa wakituogopa, wala hatuna hata silaha wala chochote baada ya maneno. Wakasema vyama visiweke vikosi vya ulinzi hata kujilinda wenyewe. Kwa hivyo sasa nyinyi ni ngome kutusaidia chama. Jana nilikuwa nazungumza na viongozi wa chama wa ngazi zote juu ya kuendeleza kujenga chama chetu na kujiandaa kwa uchaguzi mkuu 2024 ule wa serikali za mitaa kwa kule bara na 2025 uchaguzi wa kitaifa. Lazima nikiri kama nilivyosema jana kwamba wengi wenu mlikuwa mmevunjika moyo sana na yale matokeo ya uchaguzi wa 2020 na mkaona kila miaka mitano tunakwenda kupiga kura wala hatuoni manufaa yake isipokuwa maafa. Na mwaka 2020 maafa yakapindukia. Kwanza tumekwenda kupiga uchaguzi huku tukigombana na majeshi. Na njia ya pili haijawahipo hata mara moja CCM kushinda Pemba hata kiti kimoja. Lakini mara hii badala ya kuwa uchaguzi tukanyang'anywa, ikawa si uchaguzi, ni unyang'anyaji na mauaji. Maana mie sisemi kwa kejeli, lakini mie ninashangaa chama cha Kafu mgombea wake kapata kura 37 anatangazwa. Oh, jamani, kura 28. Hiyo ndio hali ambayo tulitoka nayo. Kwa hivyo wananchi, nakubaliana na nyie, yametosha, mkaona 2025 ya nini? Lakini wananchi, mwenye kudai haki hakati tamaa, kwa sababu hiyo haki yenyewe hatujaipata. Lakini kazi iliyofanywa kwa miaka yote hiyo pamoja na marehemu na wengine imetufikisha hadi mpaka watawala wakatuheshimu, wakaweza kukubali kuingia kwenye serikali. Kwa hivyo pamoja na maafa mengi, lakini hatua kwa hatua kidogo kidogo tunasogea. Nataka niwahakikishie kama nilivyowaambia jana viongozi wa chama kwamba nimekuja kukupeni matumaini. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siasa zitaanza kubadilika.
Badala ya kuwa siasa za mvutano na mauaji, inshallah tutapata siasa za kistaarabu. Na napenda nirudie, dalili hiyo imeonekana kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia ya kuanza sura mpya ya kufanya siasa za kistaarabu kwa kukubali kuzungumza na wapinzani. Na jana nilieleza kwa urefu kwamba akiunda kikosi kazi ambacho kitapokea maoni ya vyama na wananchi na wataalamu mbalimbali juu ya vipi siasa mpya ziwe. Nikawaambia jana kwamba vyama vinapeleka maoni yao, na sisi juzi kamati kuu kama mlivyoambiwa imeunganisha mawazo yetu kwa kutumia wataalamu wetu, na tumepeleka maoni yetu ambayo yamo kwenye kitabu hichi. Inshallah Mungu atajalia mtakipata, kitateremka chini huko kwenye majimbo na matawi na wilaya, mtapata kusoma. Na leo nilipoamka, nilipotizama simu yangu, naona katibu mkuu amevichapa vingi kweli kweli, maboksi kwa maboksi, kunionyesha kwamba mwenyekiti, kitabu tayari na vitasambazwa. Katika kitabu hiki kuna mengi kama nilivyoeleza jana, lakini kwa ufupi kukwambieni ngome ni kwamba kuna matumaini ya fursa nyingine ya kufufua mchakato wa katiba mpya ambao tuliuanza ukakwama wakati wa uongozi wa Kikwete. Tulikwenda Bunge la Katiba, mchakato ukakwama. Sasa kuna fursa ya kufufuka tena na kuanza kutegemea matumaini ya kupata katiba mpya ile iliyotayarishwa na Mheshimiwa Warioba. Ile ndo katiba ya wananchi. Tume na Bunge la Katiba walikuwa wao kazi yao kuithibitisha ili itungwe katiba na wataalamu, tuwe na serikali tatu ya Tanganyika, ya Zanzibar na Muungano, na mambo yanayohusiana nayo. Sasa tunaomba tuungane, na kauli hii nadhani na watu wa CCM wanasikia. Hoja ya katiba mpya ina maslahi makubwa kwa sisi Wazanzibari hata kuliko Watanganyika. Maana sisi kuna hatari ya kupoteza taifa letu kwa kutawaliwa kwa nguvu na Watanganyika. Miaka 60 sasa tunajaribu kujikomboa na ukoloni huo. Wameanza kutufahamu, inategemea mshikamano wetu sisi Wazanzibari. Tulipokwenda kwenye Bunge la Katiba, tulipotoka Zanzibar, tulikuwa tumeshikamana kwamba ni nafasi ya kurejesha utaifa wetu, lakini kufika Dodoma, la ilaha illallah, wenzetu wa upande wa CCM wakatugeuka, wakabeba maslahi yao, wakasahau ile hoja ya kwamba sisi tumekuwa tunapambana kudai maslahi ya nchi yetu yaliyokupwa kwa ulaghai. Kwa hivyo ni vizuri fursa hii tuitumie, tushikamane, kwani likiwa jema alimfai Mpemba tu, inatufaa Wazanzibari wote.
Na inapokuja balaa ya kuletewa majeshi yakatupiga na kutuua, hayachagui. Na dhiki tuliyonayo hivi sasa, mesidhani kwamba wale zetu wa CCM wana certificate ya kwenda dukani kupunguziwa bei. Kwa hivyo neema tunayoitafuta hatuitafuti kwa kikundi au chama cha ACT peke yake. Tunatafuta mabadiliko ya msingi ili maisha yetu na hasa ya kizazi kijacho kipate manufaa na kuishi kama wanadamu wenye heshima. Sasa kama mtaona jana wakati sisi tuko hapa, viongozi wa Umoja wa Vijana Taifa walikuwa kule Majid Hall na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais ambaye ni makamu wetu wa chama, nao wanaendeleza harakati za kufanya mikutano kujiimarisha. Hapa leo mupo ngome tatu kwa pamoja, wazee, vijana na kina mama. Katika chama chochote ngome hizi ndizo hutegemewa kuendeleza harakati na vuguvugu huko mitaani. Babu Duni na wenzake wanaweza kuja kitaifa, lakini wanaostahiki hasa kufanya vuguvugu mitaani, kushawishi wengine ni ngome zetu. Na naomba nirudie, hiyo ndiyo kazi yenu kubwa ngome mnatakiwa kufanya. Vuguvugu la kueleza wale waliokuwa hawajafahamu na kuwashawishi waunge harakati hizi na tushikamane kwa pamoja. Nimemuuliza mwenyekiti jana, watu wamepokeaje huko mitaani? Anaambia imepokewa vizuri na watu wamesema ala, kumbe bado safari inaendelea kweli, inaendelea kweli bwana. Hatujasimama na hatutasimama inshallah. Tutaingia Ikulu kwa uchaguzi ulio huru wa haki, na yule atakayeshinda atatangazwa inshallah kwa uwezo wa Mungu. Hayo yatatokea karibuni.
Vijana songa mbele, vijana. Vijana songa mbele, nasema.
Asante sana. Sasa wazee wangu na kina mama, nyinyi mnahitaji kujua mambo haya tulokuwa tunayaeleza, ili nyinyi muweze kuwashawishi vijana hasa wa CCM. Maana vijana wa CCM wamekuwa wanafundishwa siasa za harakati na chuki na ubaguzi, kama kwamba ati wao tu peke yao CCM ndio wenye haki ya nchi hii. Leo nilitaka kutumia nafasi hii kwa ufupi tu ili niwaruhusu murudi kueleza kwamba wazee wangu, hapo 1964 yalifanyika mambo mawili, yaani mapinduzi ambayo ni kitendo cha nguvu na fujo, na kuundwa serikali ya mapinduzi kuleta utulivu, amani na umoja. Sasa nimekuwa na fursa ya kukutana na viongozi wakuu wa nchi. Nimepata nafasi kuonana na Mheshimiwa Hussein.
Na siku hiyo nilikwenda na Mheshimiwa Salum Dimani na Mama Pawa, tukazungumza mengi, mengine bado wakati wake haujafika. Tukaelezana kwamba hali ya nchi yetu inahitaji mabadiliko, tuishi kama Wazanzibari, na mwenye dhima hiyo na masuuli ni wewe Mheshimiwa Rais. Tunatizamana uso kwa uso, Babu Duni ni wewe Mheshimiwa Rais, madaraka munayo CCM. Mheshimiwa Rais, madaraka mshakuwa mnachukua CCM, mumechukua miaka yote tangu kuanza vyama vingi na hata kabla vyama vingi. Haya, sisi wanyonge kina Babu Duni tulitegemea mkeshachukua madaraka mutufanyie wema, tuishi kama wenzenu, tusibaguliwe, tupate haki. Sasa kama tunafanya uchaguzi, sisi tunakwenda kushindana kwa sera. Kinachotusikitisha Mheshimiwa Rais, haya mauaji ya nini? Kama kushinda na kuchukua serikali munachukua. Tunaomba Mheshimiwa Rais, 2025 tufanye uchaguzi, tusiuliwe. Ananitizama macho. Sasa katika maelezo yangu nikampa waraka wa Baraza la Mapinduzi wa 1964, waraka namba 6 uliopitishwa na Baraza la Mapinduzi. Namwambia wewe na mimi, aidha tulikuwa hatujazaliwa au tulikuwa wadogo. Bahati nzuri mimi nimeyaona mapinduzi, nilikuwa tayari nimeshamaliza primary school nikilijua Baraza la Mapinduzi. Baraza la Mapinduzi katika waraka ule namba 6 wa 1964 wameandika mambo mawili. Moja, kwa nini wamefanya mapinduzi? Pili, nini lengo la serikali ya mapinduzi baada ya mapinduzi? Unanielewa? Walifanya mapinduzi kwa sababu kulikuwa na kikundi cha watawala wachache, wana watawala wengi kwa nguvu na hawawapei haki zao. Hiyo ndio walioandika kwamba kulikuwa na ubaguzi kabla mapinduzi, Kulikuwa na ubaguzi, uonevu, watu kuchima haki, hakukuwa na umoja wa sote, kulikuwa na makabila yanabaguana. Wameliweka kwenye waraka namba 6. La pili walilolieleza namba 6 ambalo nataka nyie mulisikie ni kwamba kuanzia 1964 hatabaguliwa Mzanzibari kwa sababu ya ukabila wake, asili yake, anakotoka, dini yake, hatabaguliwa, na kila Mzanzibari anastahiki heshima kama Mzanzibari mwingine. Huo ndio waraka unavyosema, yaani ni decree ya Mzee Karume marehemu Ulotolewa si peke yake Mzee Karume na Baraza la Mapinduzi. Na baraza hilo jamani, si hili la sasa la Hussein, ya wale haswa walokwenda makambini wakasema kuanzia sasa sisi ni Wazanzibari, yalopita yamepita, sote ni Wazanzibari. Bahati mbaya sikulichukua, ningekusomeni kifungu kimoja kimoja. Rais Hussein nimemwachia hilo, Mama Samia nimemwachia hilo, na nataka kwenda na wengine niwaachie, kwamba jamani, tumetoka nje ya malengo ya mapinduzi. Malengo ya mapinduzi ni kujenga umoja, kutoa haki na maridhiano. Sasa ninachotaka kuwafinua macho, kumbe Maalim Seif, Mungu amrehemu, miaka yote ndo kitu alichokuwa anakipigania. Yule alokuwa anaonewa na watawala ndiye alokuwa anatetea lengo la mapinduzi, maridhiano, umoja na haki kwa kila Mzanzibari. Sasa nyinyi Ngome, mnapokwenda mitaani, mnapokutana na vijana wa CCM na viongozi wao, lazima mnaposhindana mushindane kwa hoja ya msingi. Aha. Haja yenu ni kuwashawishi kwamba kizazi chetu sisi, yaani nyinyi vijana wa CCM na sisi, ni kizazi kilichotetewa ili kiwe kizazi kinachoishi kwa maridhiano, umoja na haki, na kwamba serikali ya mapinduzi haimilikiwi na watu fulani eti tu kwa sababu labda baba zao walishiriki mapinduzi hayo. Mapinduzi yamekuja kuleta umoja, haki na mshikamano. Na hivyo kumbe Maalim Seif, Mungu amrahamu, alikuwa maisha yote anaendeleza hilo, analidai hilo, amekuwa tayari hata kumeza ule ujabari wake. Maalim, niko tayari nimeze ujabari wangu ili hili la umoja, maridhiano na haki lipatikane. Kazi yetu chama cha ACT Wazalendo ni kuendeleza shughuli hizo za kujenga maelewano, haki na umoja, na kwamba tunapokwenda kujenga chama huko chini, wanaostahiki kuchukua ujumbe huo hasa vijana wetu, vijana wa kike, wa kiume, wazee wa hekima wao nadhani mengine wanayakumbuka. Kwa hivyo wenzangu Ngome, nyinyi mnastahiki kwenda chini mtusaidie kueleza umuhimu huo. Na ndio maana katika kitabu hiki suala la msingi tulilolieleza pamoja na mengine ni kwamba lazima kuwe na makubaliano na maridhiano ya kitaifa ili tujenge mustakabali mpya wa nchi hii kwa kufanya siasa za kistaarabu. Makundi yenu yanahitaji kusukuma hoja ya ACT Kiganjani kwa kuwaeleza wananchi kwamba ni hoja muhimu itusaidie kupata fedha za kuendesha chama.
Sasa watu wanapokwenda kufanyiwa usaili au registration, ndio usajili, isionekane kwamba labda tunasukuma tu amri za viongozi wa kinachama, lakini ifahamike kwamba ni suala la msingi linalohitaji kupigiwa kampeni na kila mtu. Kazi hiyo inahitaji kuendelezwa huku Pemba, Unguja na Tanzania nzima ili tupate fedha. Na ndugu zangu, suala la ACT Kiganjani jana lilielezwa kwa urefu, lakini kama tutalifanya vizuri hamtochangishwa tena. Masuala ya wananchi kuchangishwa au wanachama itakuwa halihitajiki. Pale wengine nilifanya hesabu ya kienyeji, nikasema kila mwanachama anayenunua kadi ya 3,000, chama nadhani kinapata shilingi 1,000, 2,000 zinanunuliwa kile kikadi. Sasa mfano tumewaandikisha watu 100, tukiwaandikisha watu 100, kipigeni hesabu, kila mmoja shilingi 1,000, maana yake tumeshapata 100,000, au sio? Sasa hesabu rahisi. Sasa 100,000 tuseme shilingi 30,000 zinatumika kwa gharama, zinabaki 70,000, au sio? Hawa ni watu 100. Haya, sema tumeandikisha 1,000, itakuwa tumepata milioni 7, eh? Ndio. Tukiandikisha watu 1,000 tumepata milioni 7. Haya, tukiandikisha watu 2,000 milioni 14. Na hiyo pengine watu 1,000 tunaweza kuwafanya mwezi mmoja, lakini kila mtu alochangishwa, aloandikishwa wale 1,000 kila mwezi kwa kupenda, si kwa kulazimishwa, anatakiwa alipe shilingi ngapi? 1,000. Kwa hivyo mbali ya ile milioni 14 ya watu 2,000, kila mwezi unapata milioni 14 za kulipa ada, kama niko sahihi. Sasa imekuwa kama vile kile kidogo chetu badala ndo ndo kwa sababu kila mwezi unalipa. Ukichukua wale wale watu 1,000 wa 100,000, baada ya mwezi wanalipa tena shilingi 1,000 1,000, baada ya mwezi wanalipa shilingi 1,000 1,000. Kwa hivyo 1,000 mara mwaka mmoja. Mmeona mapesa hayo? Chururu si ndondondo. Pamoja na unyonge wako, ukiamua kuchangisha shilingi 1,000 kwa mwezi, unakisukuma chama bila wewe mwenyewe kujua. Na unapochangia kwa uchungu, ndio unapokuwa na uchungu wa chama. Kampeni hii inahitaji tuiendeleze, na huko kwenye kamati kuu kuna mashauri mengine niliyatoa, nadhani hayajafanyiwa uamuzi. Lakini hata wale wachengaji nyie vijana na wazee wanaosukuma mambo haya, na wao kama watasukumwa, tukamwambia ukichangisha, ukimwandikisha mtu mmoja na wewe tutakugaia, mfano tu, usisema babu kasema tutapewa shilingi 1,000, tutakugaia shilingi 100 kila mtu unayemchangisha. Hiyo ni motisha, tumeshauri huko. Kwa hivyo kama umeandikisha watu 100 tayari na wewe unaanza kupata na pesa ya nauli. Mfumo huu Mwenyezi Mungu akitujalia, baada ya miaka miwili sisi tuko tayari vizuri kukabili uchaguzi mkuu. Kwa hivyo nimeona ni vizuri hili niliseme, maana jana Mulipewa faida za ACT Kiganjani na Mheshimiwa Omari alikuelezeni faida yake. Kuona mapesa yanayoingia. Babu Kabakaba akapata zawadi namba 1, nadhani ameanza kujua maana yeye ni mfanya biashara. Kwa hivyo wazee wangu, vijana na kina mama, chama chetu kinawahitaji sana. Chama chetu kinawaomba tushirikiane, twende tukaifanye kazi hii. Sisi viongozi wenu wa kitaifa, kazi yetu kubwa ni kuwahimiza muendelee kufanya kazi hii. Na taarifa kwamba kuna baadhi ya mikoa hata hapa Pemba bado wako nyuma, lakini Babu Saidi ameniambia wanaendelea kushirikiana na viongozi hao kulisukuma gurudumu hili. Gurudumu la kuchangisha ni jukumu la hiari linalohitaji wanachama waliendeleze. Sasa mnapokwenda huko, wakati mnachangisha na maelezo ya kuhitaji kufahamu hoja za ACT Wazalendo, kwamba sisi msingi wetu kama chama tunatetea umoja, mshikamano, haki na maridhiano kama ndiyo lengo kuu lililofanya mapinduzi yatokee 64. Kijana wa CCM anaambiwa kijana wa ACT adui yako, kina Babu Duni siji hao watakuleteeni huduma tena. Sisi tuko miaka sasa 60, tunafanyiwa tunaofanyiwa, tumefanya lipi kubwa zaidi ya hewa za Bwana, lakini bado tumesimama na kauli yetu ya kutaka mabadiliko, na mabadiliko inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yatatokea na tutaanza kuishi maisha ya kibinadamu. Sasa sikutaka kwenda sana, nilitaka niwaeleze kwamba kazi hii inabidi ifanywe na ngome, na naomba tuahidiane kwamba kazi yetu isiwe kukusanyika Babu Duni na kila Mheshimiwa Bimani tukawasukumia mahoja ya nadharia. Tunahitaji kurudi chini pamoja na maisha tulionayo. Wakati hautungojei. Tayari 2022 mwezi wa 6 leo, Leo simeshaanza au kesho? Tayari miezi 6 ya mwaka 2022 imekwisha. Tuna miezi 6, tunaingia 2023. Ukimaliza mwakani, zogo la uchaguzi limeanza. Tutajikuta tunakwenda mambio, nani mgombea, au sijui nini, fomu haijajazwa, au sijui yule siye yule ndiye. Kwa hivyo chama kinahitaji kujengwa mwaka huu, na ndio agizo la chama, na mwakani. Na kujengwa kwenyewe ni kujitayarisha kupata fedha na kuingiza wanachama wapya, wanachama waliofikia umri wa miaka 18 na wale waliokuwa bado hawajajisajili. Na ninachoomba tena, pamoja na hili silo lengo, ndugu zangu, bado nahimiza watu kwenda kuchukua vitambulisho. Ikawa hadithi ya zimwi, siji mna wengine sio watoto, ilikuwa shangazi zetu pakawa hapo kale, unaambiwa zimwi likiwa limenyamaza maana yake limacho, Na zimwi likipiga makelele maana yake limelala. Kitu kama hivi, nimesahau. Sasa wenzetu kija CCM wanafanya bana mambo yao. Toa.
Sasa nyie siji ndio mmelala au mmeamka? Vitambulisho hivi sasa tumeambiwa vinatolewa bila tabu, ingawa kule Unguja nilipowauliza viongozi wa Umoja wa Vijana na wa mikoa walisema bado kuna matatizo ya vizingiti. Sina hakika huku Pemba. Sasa tukisema mie sendi wewe, kesho kutwa uchaguzi huru na wa haki, huna kitambulisho, utabaki kulalamika. Kama ngejua tunashindwa uchaguzi laini, kumbe ni dharau zetu wenyewe. Kama nakumbuka makamu wangu Mheshimiwa Othmani alisema aandikiwe majina ya watu wote ambao hawajapata vitambulisho. Niko sahihi? Wakuu wa mikoa na nini, imefanywa hiyo kazi? Aishapewa? Tunapokamilisha ACT Kiganjani, ukimpiga mtu picha mwambie ushachukua kitambulisho. Sasa hilo ni muhimu ndugu zangu. Makamu kaahidi akipelekewa majina naye atatumia uwezo wake katika serikali kulisukuma. Tulipokwenda na Mheshimiwa Bimani, tumemwambia Rais wa Zanzibar kwamba pamoja na ruhusa uliokuwa umetoa kwamba tupewe vitambulisho, bado tunafanyiwa figisu. Kwa hivyo tujitahidi wazee wangu, vitambulisho kiganjani, sera cha chama. Kitambulisho kiganjani, sera za chama. Tusilale, na wakufanya kazi hiyo ni makundi yenu matatu. Najua kuna matatizo ya maisha na maisha yamepanda kweli. Suala zuri sana kwamba mwenyekiti, unatuhakikishiaje kwamba kila siku zikenda kuna watu wanatoka wanaacha mapambano wanakwenda kwengine. Kitu kimoja lazima tukijue ndugu yangu, kwamba nafsi hatuwezi kuingia ndani ya roho. Hoja yetu sisi, na ndio maana mpaka leo tupo, ni kwamba tunachokipigania tunakijua, na kwa nini tunaendelea kukipigania, na kwa nini tunapenda kuwaeleza wananchi waendelee kutuunga mkono kukipigania. Katika kupigania haki, ndugu zangu, hakuna njia ya mkato. Watawala hawapendi kunyang'anywa madaraka. Wao wanachotaka nyie mkate tamaa, wao waendelee kula kuku kwa mrija. Sasa sie tatizo wao kula kuku kwa mrija. Sisi tunachopigania kwamba na sisi tuthaminiwe utu wetu na tupate haki kama wengine. Sasa unapomuona kiongozi ametuacha, na wametuacha wengi, nikianza listi hapa mie tafika saa 8 tangu wakati wa Maalim Seif, mnajua waliotuacha. Wengine baada ya kutuacha na masaliti ya kututukana pia hututukana, lakini mwisho hujuta kwamba kule walikokimbilia kumbe hakuwasaidia. Sisi tunachosema tuendelee kushirikiana na sisi viongozi wenu tuko mbele ili kuhakikisha mabadiliko yanatokea. Yule anayetuacha njiani maana yake kashindwa kustahamili au kujua dhamiri yetu. Jussa alipokuwa na Maalim Seif alikuwa mdogo, mpaka sasa kichwa chake naye hakina hata nywele. Lakini kila in fact mara hii walipompiga 20 20 ndio amemuongeza ukali na ujuzi, maana yale maumivu ya kuumia yamemfanya ile harakati aione kumbe inastahiki kuendelezwa. Kama mie napigwa, mjukuu wetu itakuwaje? Sasa hao wanaotuacha njiani, ndugu zangu, wasikusumbueni. Sipendi mie kila mara kutoa mifano. Mimi nimekaa ndani miaka 4, na kama ningehukumiwa inavyostahili ingekuwa sipo leo, kwa sababu kesi ya uhaini Unafungwa maisha au unauliwa. Kesi ya kuua askari ni mada, nayo unafungwa maisha au unauliwa. Mmetoka leo ni kiongozi wenu wa kitaifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hoja ninayopigania ninaiamini, na ninaiamini kwa sababu najua kwamba mwishowe tutashinda. Tutashinda tu ndugu zangu wananchi, tutashinda tu, kwa sababu tunalolipigania ni la haki yetu. Tutashinda. Sasa zimekwenda Wapalestina, mumewaona miaka mingapi sasa? Na wale walianza, Israeli ana bunduki, wao wana jiwe, mpaka imefika stage sasa Israeli anapiga mzinga, nao wanalembea mzinga, wanakufa hivi hivi. Lakini ndio sasa muda hakuna. Waisraeli wenyewe, ninayo makala kwenye simu yangu, wameshaanza kuandika kwenye magazeti yao wanaoyaamini kwamba sikilizeni nyie viongozi wa Israeli, lazima tukubali kwamba lazima Wapalestina nao wapate nchi yao, ndo sisi tutakuwa salama. Yaani wale Waisraeli wanasema kama tunataka usalama si kuwaua hawa, tukubali na wao wanapoishi na wewe wanapokubali. Wameshazinduka, wanajua kwamba hawa hawaachi maisha. Kwa hivyo sisi tutaendelea kizazi baada ya kizazi, lakini mimi nadhani uhai wangu utaona mabadiliko yenye kheri pamoja na la pili, moja wa kitaifa. Jana nilieleza kwa urefu kwamba haya ni mabadiliko tunayotegemea kutokea katika mwelekeo mpya wa siasa za Tanzania. Mheshimiwa Othman Masoud alishampelekea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar hii ndogo hii mabadiliko yaweje ili nchi hii iwe na amani na utulivu na haki. Na hiyo imetokana na ahadi alizokubaliana Mheshimiwa Hussein na marehemu. Kwa hivyo mheshimiwa, kazi inaendelea na si kwamba imesita. Huko ndani tunawaambia Mheshimiwa Othmani anazungumza na kuna hatua nyingine zimeanza kutekelezwa. Hao wanaokunyanyapaeni hao bado nasikitika, sitaki kuwaita jina baya, hao hawajazinduka kujua kwamba mabadiliko yanakuja. Rais wa Zambia alifungwa akateswa, juzi kachukua, baada ya kujaribu mara 5 kugombania urais, amekuwa rais. Wale askari waliowatesa wengine wakimwonea huruma, amewafanya kamishna wa polisi. Kuna mmoja alikuwa akimsaidia kwenye jela, baada ya kuwa rais akamwambia mchukueni yule kijana atakuwa kamishna. Yule kijana alikuwa koplo, sijui sergeant, anatetemeka kweli, mie wa polisi. Sasa mabadiliko yakiwakuta hawa viongozi wawete wanaokunyanyapaeni, watatafuta mahali wakajifiche, na mabadiliko yanakuja. Wajue kwamba tutawakuta kwenye mabadiliko. Kama hawajabadilika sasa, itabidi waje watafute pa kwenda, kwa sababu mabadiliko yanakuja. Wanabidi washirikiane na sisi kabla mabadiliko hayajafika. Ndugu zangu, unyanyapaa utakwisha inshallah. 2025 tutakuwa na heshima kama wanavyoheshima wengine. Tunaomba kushirikiana nanyi, tuendelee na harakati. Kwa hivyo vijana, hakuna kuvunjika moyo bwana. Mapambano yanaendelea, ndio maana unasikia kazi iendelee, mapambano yaendelee. Ni kwamba kazi tunahitaji iendelee, mabadiliko yatatokea, yatatokea inshallah. Tushikamaneni tu na tushirikiane. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Na mama, zile vyeti feki tutamueleza makamu, na nasikia anakuja tarehe 5, pengine sina hakika atakwenda majimbo gani, lakini mkipata nafasi na ili mwambieni tena. Asanteni sana na washukuru. Inshallah tutaonana tena. Asanteni sana.